Kwenye sprint ni kujifunza na kuleta madereva wengine. Sisi wengine tunaanza kuzeeka na kuachia wadogo zetu. Kwa hiyo wadogo zetu lazima waje wengi na wanawake waje wengi. Zamani walikuwa wengine wakina mama na kina dada, lakini wote wameshaondoka, hawapo tena na nimebaki mimi mwenyewe. Kwa hiyo ningependa sana wadogo zangu waje na wenzangu waje, wakina mama na wakina dada watu join. Na hii sprint ya sasa hivi utajifunza mengi sana na niko kwa ajili yao. Kwa hiyo unaweza kuniuliza maswali yote unayotaka.
Namna ambavyo mmeitazama njia na wewe kama navigator unafikiri kuna ugumu gani ambao utatokea tofauti na maeneo mengine ambayo mnakimbia ukilinganisha na hapa TFS?
Kwa hapa hakuna ugumu na sidhani kama kuta chochote, ni ile tu unajua sisi ni professionals. Tukikaa nyuma ya kuendesha gari tunajua tunachokifanya. Hao wengine ambao ni juniors ni wageni, kwa hiyo lazima ile speed kidogo inapungua. Ndio maana tunafanya speed ya kilomita 1.5 ambayo ni fupi na speed haiendi zaidi ya 100. Ni kwenye 80, 60, 80 ndio inapoishia. Haiendi zaidi ya hapo. Na hapo ni kujifunza wewe unahimili gari yako vipi. Na kumbuka haya magari mengine sio magari ya rally ambayo yale yana roll cage ndani, mtaziona zina roll cage ndani. Kuna zile ambazo zimefungwa kabisa kwa ajili ya mashindano na zinaenda spidi hata 200. Hizi za hapa hazitaenda zaidi ya hiyo 80 au 90 labda. Naona, kwa hiyo tofauti ni kubwa sana, ni kujifunza na kujinsi ya kuhimili ile gari yako wewe mwenyewe. Mara ya mwisho ambayo nimefikia kubwa ni 193, nilikuwa Bagamoyo. Bahati mbaya sana tulipata hitilafu ya gari tukapinduka kwenye kilomita 173. Ipo kwenye YouTube, mnaweza mkaitafuta, lakini ipo kwenye YouTube. Na hiyo ndio nilipata ambao nienda the highest speed 193 kilometers per hour. Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Goma Kampeli, ni mwanachama kwanza wa chama cha mbio za magari Iringa Motorsports Club, lakini Jumapili hii natarajia kushiriki kama dereva kwenye mashindano haya. Njia nimetazama kwa kweli, nishukuru uongozi wa msitu kwa kuweza kutupatia njia ni nzuri sana, lakini kwa mtazamo wangu ni kupush sana, kupush kuweza kupata matokeo mazuri, kwa sababu barabara tumeiangalia leo iko vizuri sana, kwa hiyo tutapush kidogo kuweza kupata matokeo mazuri. Kikweli Ali ni kwanza ni kakaangu, nimwambie tu ajipange, kwa sababu Ali amekaa benchi sasa ni mwaka wa 3, lakini anatakiwa kulijua mimi kwa miaka miwili mfululizo nimekuwa nikifanya mazoezi. Mimi ndo nimekuwa nikifungua njia kwa miaka miwili mfululizo kwenye mashindano ya magari yale makubwa ya kitaifa, yani NRC. Kwa hiyo yeye ajipange, mimi na mazoezi mazuri, yeye amekaa benchi miaka mitatu, kwa hiyo asubiri sana.
Kwa majina naitwa Ali Omar Msigwa, ni dereva mshiriki kwenye hii sprint ambayo inafanyika hapa Sawil. Kwanza kabisa nimevutiwa kuja kushiriki kwa sababu ya kuja kujionea misitu, kwa sababu tunaishi Iringa mjini, lakini wengi wetu tulikuwa tufahamu vitu vinavyopatikana hapa Sawil. Ni moja ya kufanya utalii ya kumuunga mama kwenye hii Royal Tour. Kwa hiyo ndio maana nimekuja kushiriki, na kikubwa nimefurahi nimekuja leo kuangalia mwenyewe njia kabla ya kushindana. Kwa hiyo njia waandaaji wameziandaa vizuri, nimefurahi. Kwa hiyo niko tayari katika kuingia katika mashindano.
Tambo zimeanza mapema zaidi na mshindani wako amesha jinasibu kwamba wewe umekaa benchi muda mrefu sana na safari hii anakutoa knockout.
Haya ni maneno tu anaongea. Kikubwa mimi nasema tukutane section. Ni kweli mimi kama miaka miwili mitatu sijacheza kabisa hata kuongoza kwenye yale mashindano ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye shamba la mzee Huel kule Mkwawa. Lakini nasema kwamba udereva unabaki pale pale na ni fani ambayo naipenda. Kwa hiyo nasema kikubwa tukutane section hiyo tarehe 11 siku ya Jumapili. Na kwa sababu hii ni sprint na inaruhusu gari zote, ziwe gari za mashindano, gari za kawaida, imradi tu na umekizi vile vigezo ambavyo vinaruhusu katika mashindano ambayo tunatakiwa tuyacheze.
Mnaingia kwenye msitu wa kupandwa. Ukilinganisha na njia nyingine ambazo mnazifanya, tofauti yake unaiona ni ipi?
Tofauti ambayo ipo huku, njia ziko vizuri, tofauti ya huku kwamba pembeni kunakuwa kuna miti, kwa hiyo inahitaji kuwa safety sana, yani usalama ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo tunaingia kushindana, lakini mwisho wa siku usalama ndio kila kitu. Lakini ukiangalia hata wenzetu wa nje wanazocheza zile mashindano ya dunia, wengi wanakimbia msituni. Kwa hiyo hata sisi kwa kuanza hivi nadhani ndio itakuwa kwa mara ya kwanza Tanzania kwenye kucheza kwenye mbio hizi za magari kwenye msitu. Kwa hiyo nasema kikubwa tu kwa kuzingatia tu usalama.